Hivi bi mdogo, unanichukuliaje?
Kwa nini?
Yaani toka umekuja humu ndani umeniharibia maisha yangu. Maisha yangu umeharibia, hanipi pesa, hanipi matumizi, ila nakuhangaikia wewe.
Wewe umejaribia mwenyewe maisha au nimekuharibia mimi? Mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kazi. Kazi imekushinda, ndio maana nimeletwa mimi kidume. Tena sio kidume, mwanaume. Kazi naiweza.
Amekuleta ndani we kidume. Kwa hiyo unaniona mimi madhaifu yangu natumia madhaifu yangu kwa kunihukumu mimi. Hivi unajua mwanangu, unajua mimi sikujui. Yaani sikujui unajua.
Sio kidume.
Eh?
Sio kidume tu, mwanaume wa shoka.
Ah. Hapo unajua mwanangu mimi naweza unajua mimi nitakuzingua mwanangu jue. Unajua mimi nitakuzingua sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi pesa hanipi ujue.
Bi mkubwa, bi mkubwa.
We. Hamnifungulii geti. Mnagombana hapa, mnagombania nini?
Sio bi mkubwa.
Bi mdogo, bi mdogo, bi mdogo.
Alafu wewe sikiza. Ugomvi wa nini?
Ah, unajua toka huyo amekuja humu ndani, yaani umekuwa unizingatii. Umekuwa unizingatii kabisa, unizingatii kama huyu.
We, hebu koma, wewe nisikilize nikuambie. Nilikuleta hapa kwa ajili ya kunipa mapenzi. Yakakushinda, nikakuvua cheo cha mapenzi, nikakupa kazi ya kunifurahisha. Wakati mimi na mawazo wewe unayatoa. Si unanielewa vizuri? Nikamleta huyu kindume kwa ajili ya kunipelekea moto. Si unanielewa vizuri? Leo hii mnabishana, eh? Kama kazi imekushinda ya kuniliwaza wakati na mawazo, unaweza ukaondoka.
Lakini
Lakini nini? Baby, pole kwa yote. Sawa, tuingie ndani mpenzi wangu. Fanya kilichokuleta.
Bi mkubwa.
umetumwa wewe. Ndio nimeambiwa uje ufungue geti. Karibu.
Karibu sana mdogo wangu.
Ah, asante dada, nakuona bwana mzima kabisa eh? Hmm?
Vipi huko mtokapo?
Bwana sisi huko ni wazima kabisa, tuko poa kabisa, sijui nyinyi hapa.
Tuko salama nashukuru. Mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri, sema nanilia tu, nilikuwa tuna shida kidogo.
Ngoja basi. Jamani, naomba mlete mgeni chakula.
Hamna dada. Ah. Yaani tuke nyumbani dada nsile kweli. Mimi niko vizuri, hamna, niko vizuri kabisa wala usijali.
Jamani, hata kidogo. Haya ni basi, achana nacho. Hebu toka hapa na wewe. Toka hapa. Toka, ingia ndani. Huoni na mgeni, toka. Ah.
Dada, kwani hawa ni kina nani? Nimekutana nao unajua mara ya kwanza pale pale getini. Mara mwingine anataka kuingia, mwingine sijui anataka atoke. Yaani wananivamia vamia. Ni nani hawa? Eh?
Unajua mdogo wangu, samahani kwanza, manake sikukuwa nimekutambulisha kukuambia. Wale uliokutana nao pale getini, hawa ni waume zangu.
Dada. Serious.
Ni wapenzi wangu, yani ni shemeji wako hao.
Kama kaka kutoka hapa si kadogo kabisa jamani. Eh?
Jamani, yupo sawa, ni mme wangu.
Dada unamkosea Mungu. Dada, hata familia. Hivi mama akisikia sasa hivi unadhani namwambiaje? Eh? Unadhani atakuelewa vizuri kweli? Unakosea dada yangu kiukweli. Ni mdogo sana. Alafu mambo kama hayo wanafanya wanaume. Wewe mwanamke unamiliki wanaume wawili tena upo nao ndani. Dada, unakosea hivyo? Eh?
Sikia nikwambie ndugu yangu, mambo ya kuingiliana kimaisha mimi sitaki. Wewe sema shinda yako. Yaani kuhusu wapenzi mimi usiniingilie. Wale ni wanaume wangu wananiridhisha. Yule mmoja umemwona mkubwa mkubwa ananituliza nikiwa na mawazo. Wewe mwingine mdogo ni wa kunipa mapenzi. Yaani mimi na enjoy.
Dada, hivyo unachokifanya unakiona, unakielewa unachokifanya?
Nakielewa. Hivi una wanaume wawili.
Mimi hata shida yangu yani naona hata shida yangu nikikwambia au utanisaidia. Mimi naondoka bwana.
Sasa unaenda vipi?
Yeah.
Mpenzi wangu hakuniliwaza.
Bi mkubwa, shida nini? Kapigwa. Wamempiga.
Bi mdogo,
Kidume.
usione nalia, kuna kitu sana kinaniuma. Alafu unavyoona mwanaume analia, unajua ana tatizo. Hivi naomba tu nikuulize kitu kimoja, alafu nikuombe kama ushauri. Hivi unafanya fanya nini au unafanya vipi mpaka unamfanya mke wetu mpaka nalizika? Maana nakuwa na wivu mpaka sasa hivi hataki tena kuja kwenye chumba changu, anashinda anakuja kwako tu.
Basi basi inatosha. Si unataka kujua mimi nafanya nini? Mpaka bi mkubwa ananielewa, yani ananipa vitu vitamu. Analala kwangu, naamka naye. Ni vitu vidogo. Mimi situmii mizizi. Situmii mitishamba. Siendi kwa Masai wanaovaa mashuka. Vyakula ninavyokula mimi, alafu nilikozaliwa. Nimezaliwa Tanga huko Handeni ndani ndani huko. Yaani tangia niko mdogo mimi nakula miogo, mimi nakula ugali wa dona ule. Unajua ugali wa dona? Dona sio sembe hizi mnaenda mnakoboa koboa huko, unaona mjini mnakoboa koboa. Napiga ugali. Sawa. Asubuhi ugali, usiku ugali, usiku tena unaamka ugali saa 7 hiyo, saa 11 ugali. Wewe unakula chipsi kila siku chipsi. Hutaweza show. Umeona? Ila kwa vile umechelewa, haujazaliwa sehemu kama hizo, hujala vyakula kama hivyo. Nakushauri kachukue mitishamba, utamteka. Ila sasa ukimteka wewe unaweza ukani nani wewe. Ila katumie mitishamba, ila hautoniweza. Ishatokea ya. Basi sawa, ngoja mimi niende. Vipi yupo? Ha? Sema.
We vipi? Kidume leo nalia? Ama kweli wanasema wahenga kweli, walisema kinachokuuliza ni nini? Nikuulize labda. Nini?
Sasa sikia mwanangu. Yaani sikia. Mimi sio kwamba nimekwama yani, unajua. Yaani sio kwamba nimekwama sana. Ila si unajua kwamba namridhisha kitandani. Ila alikuwa anataka yani unishauri kwamba unafanyeje yani kumliwaza yani kumbembeleza yani, unajua. Ila sio kwamba nimekwama yani. Ni sio kwamba usione kwamba nataka tu kuongezea. Yaani akiwa na stress unafanya fanyaje?
Kwa hiyo na kwamba ukikutana naye tu wewe, ukikutana naye tu wewe ni moto tu, huna muda wa kuliwaza. Na kwamba huwezi kuliwaza.
Hilo linaeleweka, najua unalijua. Milio si unaisikia?
Najua. Milio huwa naisikia na naumia.
Unaisikia.
Okay. Pale anapofungua mlango, akifungua tu mlango pale, nikusubirie mlangoni, mpige bonge la bao la uso. Hilo hilo. Hilo hilo. Piga bonge la bao la uso pale anapofungua mlango. Hapo fresh. Mwenyewe huwa anamfanyia hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Sijui umenielewa? Hivyo. Ungefanya tu hivyo na kuelewa. Sasa.
bao.
Sasa. Bao la uso. Mimi niko ndani.